Kwa mfano mimi toka asubuhi nilikuwa nawasiliana na maafisa habari wote wa ligi kuu, wote nilikuwa nawasiliana nao na waeleza maelekezo ya CAF nusu fainali, media officer unatakiwa uwe vipi. Kampigia simu Babu Zaka, kaambia Zaka, mafanikio yako makubwa wewe huku ni group stage, huku kwenye nusu fainali atakiwa afisa habari uwe na kipara. Kamwambia Zaka asubuhi, kwenye nusu fainali hautakiwi afisa habari uwe na kiwalaza. Kwa hiyo ukifuzu huko sasa lazima wakutoa, ni masharti hayo, hawezi kubisha kwa sababu hajawahi kufika. Kamaliza nikampigia simu yule wa Singida Big Stars, nikaambia shekhe, huku ambako tumekwenda nusu fainali, miongoni mwa masharti yake makubwa huku hautakiwi afisa habari wewe unavaa mabwanga muda wote. Nani yule anaitwa nani yule? Hussein anavaa mabwanga muda wote, mashati makubwa. Ngambia huku kaka, kwenye semi final ya CAF haviruhusiwi. Upige vitu kama unaona leo t-shirt kidogo, vikepu, mambo ya nusu fainali hayo. Sio unakuja na mabwanga yako mashati makubwa, CAF hawataki semi final. Baada ya hapo nikampigia simu ndugu yangu Ahmed Ali. Kwanza ikaita haikupokelewa. Ikapiga haikupokelewa. Bahati nzuri akapokea. Vipi? Nasikia upepo. Vipi? Naenda Mtwara. Ah, shekhe. Kuna nini huko? Kuna nusu fainali. Nikamwambia shekhe. Nusu fainali nchini moja tu shehe. Tunaicheza sisi hapa na Marumo tarehe 10. Wewe unaenda wapi? Naenda Mtwara. Kwa nusu fainali Mtwara. Nikamwambia shekhe, kwanza tu hiyo sauti yako CAF usingeruhusiwa. Upepo namna hiyo, yani kama CAF anakupigia simu afisa habari ya nusu fainali, unaambiwa hello, unaanza upepo. Vipi? Naenda Mtwara. Naambia shekhe, wewe kwanza peke yake sauti na upepo disqualify. Na nimewapa taarifa hii wenzangu wote leo, nimewaelezea vizuri namna afisa habari unaofanya kazi kwenye nusu fainali. Kwa hiyo Asali mwambieni, Hussein mwambieni, mabwanga yale no semifinal, Zaka Kipara no semifinal, Ahmed upepo, upepo, sauti na upepo, CAF hawataki hayo mambo. Asha enda Mtwara, Mtwara nenda kwa Madiba, nda Mtwara, semifinali Mtwara, semifinal kwa Madiba. Unaulizwa na visa, sio Mtwara unauliza umekuja na makorosho. Wewe vipi bwana? Kuja na korosho huko? Mtu anakuagiza.